Kwingineko, usalama umeimarishwa katika eneo la Kamolokon kwenye mpaka kati ya kaunti za Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet baada ya watu wawili kuuawa na mifugo kuibwa. Maafisa wa usalama wamechukua hatua za haraka kuwasaka majambazi hao ambao wamekuwa wakiendeleza visa vya mauaji na wizi wa mifugo. Kamanda wa polisi kaunti ya Pokot Magharibi, Peter Katam, amesema serikali itaajiri polisi 200 wa akiba katika kaunti ndogo ya Pokot Kusini kusaidia katika juhudi za kurejesha amani katika eneo hilo.
Ilikuwa ni siku ya 40 kwa Lobaita Kokon, mmoja wa jambazi sugu katika gatuzi la Baringo, baada ya polisi ukishirikiana na wakazi kumtia nguvuni. Idara ya polisi iliyoongozwa na kamishna wa kaunti ya Baringo Stephen Kuto na kamanda wa polisi wa kaunti hiyo Julius Kiragu wamesema kukamatwa kwa mshukiwa huyo ni hatua kubwa hasa katika vita dhidi ya utovu wa usalama eneo hilo.
Atastakiwa kulingana na hiyo incident ya last week, na pia baada ya wizi wakati walikuwa narudi upande wa Tiaty East waliweza kupata mzee mmoja ambaye alikuwa analima shamba yake na wakampiga risasi. Kwa hivyo pia hiyo ni count ambaye atachajiwa naye.
This move that this bandit or the mastermind as they are calling him has been arrested. We want to ask for more arrests of these bandits.
Hali ya wasiwasi imetanda katika eneo la Kamolokon kwenye mpaka kati ya kaunti za Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet kufuatia mauaji ya watu wawili na wizi wa mifugo. Kufuatia kisa hicho, maafisa kutoka kikosi cha GSU wamepelekwa kwenye msitu unaopakana na vijiji vya Kamolokon, Stona, Sekution, Kameketoi, Tapach, Kameloi na Tamkal kurejesha hali ya utulivu.
Tuko na security ya kutosha. Tunataka tu kuambia wananchi ya kwamba wacha hii kitu ichunguzwe. Tumeona maganda yenye ilitumika hapa, kuna bunduki ambayo tuna suspect, na hiyo maganda ni ya AK47. Hiyo bunduki ni ya wakora.
Kamanda wa polisi katika kaunti ya Pokot Magharibi Peter Katam amesema serikali itaajiri zaidi ya polisi 20 wa akiba katika kaunti ndogo ya Pokot Kusini kusaidia katika juhudi za kurejesha amani katika eneo hilo.
Na mimi nashirikiana na county commander ya Elgeyo Marakwet, naye wa push kutoka upande ile kuhakikisha kwamba hawa wakora wenye wako katikati hapa sisi tunaweza kupatana na hawa. We are ready. You can see the officers are here. And we came purposely kwa sababu kupoteza Mkenya hata moja sio mapenzi yetu. Sisi kazi yetu kama
Aliwataka wakazi wanaomiliki silaha haramu kuzisalimisha kwa serikali.
Elgeyo Marakwet yote walikuwa wanajua wanavamia, kwa sababu huwezi panga watu kutoka Stone Primary, Sekution, Kameketoi, Kamolokon pande ile ingine mpaka pande hii mpaka ng'ambo ya kusignal kwamba wanaenda kurei.
Naibu gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi alilaani mauaji hayo na wizi wa mifugo, huku akitoa wito kwa maafisa wa usalama kuimarisha doria.
Ningependa kuchukua nafasi hii kuomba Waziri Kindiki kwamba huku upande wa Kamolokon inahitaji security, na tukiomba waziri wa barabara pia, kwa sababu anatoka sehemu hii ya Elgeyo Marakwet, aje pia aweke pesa kwa hiyo barabara ya kutoka upande wa Tapach.
Aweke security roads milima hii kila pahali.
Timothy Kipnusu, Darubini.